E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mideyah TV? Hapa tu ndo unapokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Of course kwenye update leo, e bana, kupitia tu ukurasa wa Instagram wa Elly Katalama ama ukipenda muite Elly David ambaye ni international speaker of course, kama anavyojieleza aliwachana sana bana Rayvanny pamoja na Mbosso kwamba walileta nyodo baada ya wao kushindwa kutumbuiza wana kule Toronto bana kwa show ambayo walikuwa wamealikwa of course kwa nchini Canada. Ameandika tu na kusema kwamba Mbosso na Rayvanny hawatakaa na wawe na show bana nchini huko. Hii ni baada tu ya wao kushindwa bana kutumbuiza wana huko. Hebu tumsikize Elly David alivyozungumza na matukio yaliyojiri bana nchini Canada. Of course pia Rayvanny kumbuka pia alizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kuomba msamaha tu, na hivi ndivyo nikinukuu tu jambo alivyoweza kuandika kupitia Instagram stories na kusema kwamba "To my people in Toronto, Canada, I'm sorry for what happened. I was so excited to have a good time with you guys and I'm hurt that I couldn't see you tonight. I tried to make it happen, but it was not my lucky day to see you lovely fans in Toronto. So sorry for that, but we'll announce new dates for my people in Toronto. I love you so much." Kumbuka kwamba ni ujumbe ambao of course Rayvanny aliachia, ni baada ya wao bana kukosa kuperform ama kutumbuiza wanao nguvu pale Canada. Licha kuwa hiyo, Elly David of course international speaker aliweza kuwachamba, na ningeomba tu tumsikize kwenye video hii. Of course aliweza kuzungumza tu na kuwapasha. Hivi ndivyo aliweza kuzungumza.
Wasanii wa Bongo mnatia aibu sana. Nataka mjue kwamba watu tukiwaheshimu, sisi tunaoishi huku Ulaya, Marekani, Canada, wapi popote pale, tukiwaheshimu tukaja hata kwenye hizo show zenu ama tukawalipa pesa kuperform, basi shukruni sana, kwa sababu kupata watu 10 tu akalipia pesa kuja kwenye show yako hizi nchi za nje, huo ni upendo, huo ni upendo. Sasa watu wamelipa pesa alafu nyinyi hamtaki kuja kuimba. Mmekuja kufanya nini? Kuuza sura au kukuuza nyago? Ndio kichwaleta. Nilikuwa na show hapa juzi Jumamosi imepita. Mmelipwa dola 4,000 kama special appearance. Hata kushika mic kusalimia watu mmekataa. Mmekaa tu huko, mmetulia zenu. What do you take us for? Mnajiona ni miungu watu, mnakunywa keki. Mnakunywa keki. Mkitoka hapo watu wa support muziki wa Kitanzania. Nyimbo zenyewe mnazoimba za matusi, nyimbo zenyewe mbaya, mnatembea mabiti tu, tuko natukana tu watu. Watu wanafanya hivi vitu kwa sababu ya upendo. Nothing, sio kwamba mnaimba vizuri sana, ni upendo tu, uzalendo, ngoja tukasupport wa Tanzania wenzetu. Mnakuja huku mnaanza kutufanya tuonekane wabaya, mnaanza kufanya tukanwe kama nchi, wasanii wa Kitanzania hawana maana. Mmekuja kwenye show ya Mama Samia hapa, mmekuja hata kuja kusalimia watu, hamjasalimia watu. Mmekaa tu huko mnalewa. Haya, jana watu wamelipa meza, table, watu wamelipa dola 1,000, dola mia ngapi? Hamtaki kuja kusalimia, haja hamja perform. Huu ni utapeli. Acheni hivi vitu mnavyovifanya, kwa sababu hivyo sio vitu vizuri. Watu wamelipa pesa zao huku, sio kwamba pesa watu wanazokota barabarani. People work for their money. Watu wameacha kazi zao, wameacha vitu vyao kuja kuwasupport nyinyi, afu mnaanza kuleta mambo ya ajabu ajabu. Badilikeni, acheni uliembukeni, nyinyi sio miungu watu. Hizo nyodo baki nazo huko Bongo, ndio watu wanaopapatikia papatikia. Huku watu wanapapatikia pesa na makaratasi, ndio vitu watu wanapapatikia, sio watu. Nadhani mnalifahamu hili na mlijua likae katika akili zenu. Kwa hicho mlichokifanya, sidhani kama mtakuja kuwa na show tena hapa Toronto successful. Mark my words, Le Professor.
E bana, niambie hapo chini kwenye comment section unachukuliaje swala hili. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. I'll see you guys in the next video.